Ni Mungu pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa na sio makaburi, sio wafu, sio sanamu za kuchonga wala sanamu za kujitengenezea. Nataka niwasomee kidogo hapa Kutoka. Wacha nisome, nitafute hapa ile Kutoka nione nayo ilikuwa inasemaje. Kutoka 20 na ule mstari wa 3 mpaka wa 5 unasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaishia kwanza hapo. Nataka niwaambie wanadamu haya, maana najua tumesikia kwamba Biblia inasema tusiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa miungu gani ambayo unaenda kuitafuta makaburini? Au ni miungu gani ambayo unaifuata kule makaburini, unaenda kuisujudia, unaenda kupiga magoti makaburini, unaomba? Unaomba nini? Huo ni ushetani huo, eh? Maana Yesu mwenyewe alisema mnisujudie mimi tu na sio kitu kingine. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu na sio shetani wako huyo. Unaenda kumsujudia makaburini, unaenda kupiga magoti makaburini kutafuta nini? Ndio maana mnasema mimi nililaaniwa na wazee pasipo kujua. Wewe mwenyewe kuna siku ulienda makaburini, kuna siku ulienda kutambika. Mwisho wa siku mnakuja, mnaenda kujaa makanisani, mnaanza kusema sisi tulilaaniwa na kina nani hamjui. Haya, sisi wanatusumbua chao. Haya, hawa chao kina nani? Kama na wakati huo we mwenyewe mwanadamu ndio ulitoka nyumbani kwako ukaenda kupiga magoti makaburini na kuanza kusema sijui babu, nimekufuata, miradi yangu haiendi sawa, maisha yangu hayakai sawa. Sasa hapo ulikuwa unaenda kuongea na nini? Makaburi, msukule au yule mfu aliyekufa? Na wakati huo mwanadamu au kiumbe chochote kilichoumbwa kwa nyama, kilichoumbwa na Mungu, kikifa kinaenda mavumbini na kinarudi kuwa mavumbi. Sasa wewe makaburini mwenzetu, wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kumsujudia nani? Unaenda kuongea na mavumbi? Kwa nini usikae nyumbani kwako ukaanza kusema mavumbi, sijui mnisaidie mimi mwenzenu nimelaaniwa, mwenzenu nini na nini, eh? Na siku hizi watu wengi mmegeuza kwamba kujengea makaburi mmejiwekea kama fasheni, na wakati huo hizo hela mnazozitumia kujengea makaburi ilitakiwa pengine mzichange hizo hela, simlikaa huko kwa ajili ya kusema leo tunaenda kujengea makaburi, leo tunaenda kufanya nini makaburini. Kwa nini hizo hela msizichange kama ukoo wote mlivyoitana, mkaenda hata kwenye kituo cha watoto yatima mkaenda mkawapelekea, eh? Kuna watu wana shida, hawajui leo wanakula nini, baadaye wanakula nini, kesho wanaamkaje. Lakini nyinyi mnaona bora mnachanga mamilioni, mnaenda mnanunua simenti, mnanunua malumalu, mnaenda kujengea mavumbi. Sasa wanadamu, tujaribu kutumia akili. Biblia anasema wache wafu wawazike wafu wenzao. Sasa wewe ni nani, eh? Wewe ni nani ambaye unakaa mnaitana mnaenda kujengea makaburi, na wakati huo kuna watu wanahitaji hizo fedha, wanahitaji chakula, ila nyinyi mnaona bora tukae huko tuchange hapa fedha tukanunue nini, sumenti, malumalu, sijui na manini, vyakula. Kwa nini hivyo vyakula msiwapelekee watoto yatima? Kuna wazee wana uhitaji wa chakula, kuna vijana wanahitaji misaada. Sasa nashangaa wanadamu, Hata siwaelewi kabisa, eh? Alafu mkishamaliza kujengea mnakaa pale pale makaburini, mnasema sijui tuombe, sijui mnapiga na magoti, sijui mna ishara sijui ya msalaba. Wanadamu tunapotelea wapi, eh? Tunapotelea wapi wanadamu tusipobadilika, eh? Kwa kuwa nyinyi mnasema kujengea makaburi ni desturi walizoacha mababu zenu, sijui ama mababu zenu gani? Je, ambao wapo katika Biblia hii au mababu zenu wa mababu wa mababu ambao hata hawajulikani, ambao hata kwenye Biblia hawajaandikwa, eh? Wanadamu, mbona tunashangazana sana? Tunafanya mambo yasiyoeleweka. Nataka niwaambie tu wanadamu, kuna matatizo mengine mnajitafutia wenyewe makaburini. Kuna matatizo mnajichumia, yani sawa mnachokonoa chokonoa vile vya kuzimu, mnakuja navyo majumbani kwenu. Siku mbili, mtoto anaumwa, twende kwa mganga, twende kwa mchungaji, twende sijui kwa babu yake, mara sijui babu yake mchawi, mara mjomba wake sijui mchawi huyo anataka kutua. Sababu ya nini? Matatizo mengine yanazuilika, matatizo mengine yanaepukika, kama kuacha kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Unatoka nyumbani unaenda makaburini, unaenda fanya nini? Unaenda kuabudu makaburi? Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, acha hizo desturi ambazo ni desturi ambazo zipo kuzimu. Usilete desturi za kuzimu. Fuata desturi ambazo zipo ndani ya Biblia hii, ndani ya kitabu hiki. Hiki kitabu kina desturi nzuri kuliko hizo ambazo unazifuata wewe. Mwanadamu, kwa nini usifuate hii Biblia? Kwa nini usifuate hii?